Mhm.
Nikahisi tu nimpige tu picha kile kidude kile.
Mm. Mm.
Nikakaa na ile line ya nilisajili mwenyewe special number ya mtandao fulani.
Mhm.
Nimekaa na ile line kama miezi miwili.
Mm.
Line ile ghafla ikafungiwa, ilikuwa ina pesa.
Mhm.
Nikaenda hiyo ofisi ya huo mtandao kwenda kudai mbona line imefungiwa na bado nini sipati huduma zangu na mnifungulii.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wakaniambia hii line yako imefanya uhalifu Dar es Salaam, imemwibia mtu milioni 2.
Mm. Mm.
Miona, nikasema na line yangu hii hapa ni ya kwangu mwenyewe na mimi sijasajili line nyingine.
Mm.
Mimi wakaniambia, wakaniandikia kwamba niandike barua kwamba mimi hiyo namba nyingine siitambui. Hiyo namba hiyo nyingine siitambui.
Mm.
Nikaandika pale barua hapo kwenye huo mtandao, wakaambia sisi kuwapa, nikazuluhisha mwisho wa siku mpaka line nika siipati tena.
Mm.
Inakuwaje wakati mimi nilisajili line mwenyewe na nilisajili mara moja tu, alafu mwisho wa siku nikaonekana line huo mtandao nilisajili line mbili ambayo ni ya pembeni ambayo mimi sikuisajili.
Kwa Mr. Sepetu, kwamba ulisajili hiyo special number, hiyo line ukawa nayo,
Niko nayo.
lakini iliyofanya uhalifu ni line nyingine, sio hiyo ulionayo wewe.
Sio kupo nayo line nyingine ya mtandao huo huo.
Yes, sawa
Mhm. Sawa, asante. Jibu unalipata sasa hivi hapa.
Sawa.
Mhm. Karibu.
sawa. Ni swali zuri, eh?
Mhm.
Sasa tunapofanya usajili pale, umesajili line zako,
Mm. Mhm.
ni vizuri pia kutambua kwamba unapofanya usajili kwanza, tumeweka maboresho makubwa, ikiwepo ya kwamba kila line ukisajili unapata pia message.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pia ukibonyeza nyota 106 reli, tumesema hapa, ukachagua namba 2, utaona namba zote zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na hizi namba zote zilizosajiliwa taarifa zipo, ikiwepo ya huyu nani amesajili.
Mhm.
Sawa. Kwa kama ndugu yangu hapa ana uhakika kwamba yule aliyemsajili akufata utaratibu sahihi, unashtaki pia kituo cha polisi kilicho karibu ili hatua zichukuliwe, kwa sababu msajili wa laini za simu anapaswa afanye kwa mujibu wa utaratibu.
Mm. Okay.
Akifanya tofauti ni mhalifu kama mhalifu mwingine.
Kama wahalifu wengine.
Lakini lingine muhimu pia kuangalia kwamba sio kila mtu aliyevaa beji ni mtu wa ni msajili.
Mm. Ngoja tupokee simu hapa Mr. Sajili, wakati unaendelea pia. Hello? Hello?
Habari?
Salama, habari? Salama.
Salama Dazu.
Ehe.
Dazu mzima?
Mzima za huko?
Salama, unaongea na CEO Mama Clever ndani ya Mocho Pub Gang.
Ehe, Mama Clever, unasikika hapa. Tupo na meneja kanda ya kati Mr. Asajile John. Na leo hapa tunazungumza mambo mengi. Swali lako lipi?
Mimi nilikuwa napenda kwanza nawapongeza, elimu wanatoa kwetu tunazisikia, lakini pamoja tunazisikia.
Mm. Mm. Mm.
Huu muda ambao sisi tunaongea kuna wengine wanalia washatapeliwa.
Mm. Mhm.
Ndio maana hiyo natoa elimu lakini matukio bado yanaendelea. Unaona?
Mm.
Je, wenyewe huwa wanawatoza faini au wamitandika?
Mm.
Kwa sababu sisi tunaoulizwa bado ni sisi ambazo hizo namba ni za mitandao, sio kama hata kama natapeliwa kimtandao, sitapeliwi kwa namba yangu mimi mtandao Mama Clever, kuna mtandao husika ambao wenyewe wanapata faida, mimi natapeliwa.
Mm.
Mfano mimi hapa mzee wangu alitapeliwa kwa njia ya lipa namba.
Mm. Mm.
Kuna mtu aenda dukani kwake akanunua kwa lipa namba, mwenye kununua kwa lipa namba mzee wa hela, baadaye mzee anakuja kuangalia hela, anakuta hela na yenyewe ishachukuliwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mzee anatoka hapo anaenda polisi, polisi naye kankuta polisi naye katapeliwa, polisi aliyemkuta hapo naye katapeliwa.
Mm.
Kwa hiyo mzee katapeliwa 200,000, polisi katapeliwa 600,000.
Mm.
Kwa hiyo sasa, je, huwa wanachukua njia gani kuhusu huo polisi na kwenye mitandao? Je, wanashirikiana na polisi au na mitandao sasa inawajibisha kutoza faini? Yangu ni hayo, namba niachie.
Asante. Karibu Mr.
Asante.
Sajili.
Kwa hiyo Mr. Sepetu, tukianza pale kwamba hakiki sio hizo mbili tu, lakini hakiki namba zote ulizosajili.
Mhm. Mm.
Kama kuna namba ambayo uitambui, nenda kaifute, iondolewe kwenye mfumo wa mawasiliano.
Mm.
Kwa hiyo ikiwepo hiyo namba nyingine, hiyo ambayo unasema imefanya uhalifu, kasafishe, futa namba zote ambazo zitambui, na kwa namna hiyo utakuwa salama.
Mm. Mm.
Lakini pia msajili yote ambaye mnaona afanyi usajili kwa utaratibu unaopaswa, ripoti kituo cha polisi kilicho karibu ili hatua ya haraka ichukuliwe.
Mm. Okay.
Lakini inaenda sambamba na swala la Mama Clever.
Mm.
Kama mamlaka ya mawasiliano tumekuwa tukisimamia kikamilifu sana zoezi zima la usajili wa laini za simu na kuwasimamia watu wa huduma kuhakikisha wanafanya kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na kufanya vizuri.
Mm. Okay.
Lakini pamoja na hilo kuna wajibu wa kufanya.
Mm. Mm.
Sasa unaposajili line kule, amesajili John, kasajili Amida, kasajili Ahmedi, kasajili Joseph na kadhalika.
Mm.
Ni line za mtu mmoja mmoja hapa.
Mm.
Sasa kilichobaki sasa, ambacho ndio maana uhalifu mwingine bado upo, ni kwa sababu baadhi yetu tumeacha laini zetu zitumiwe na wahalifu. Kwa hiyo kilichobaki, na ndio maana tunaendelea kutoa elimu, kila mmoja awajibike, hakikisha laini zako ulizosajili ziko salama.
Mm.
Wote tukifanya hivi, hii changamoto imekwisha. Lakini jambo lingine, kwenye amezungumzia uzuri wa malipo.
Mm.
Hii sekta ya mawasiliano ni umekuwa muhimili sasa wa sekta zote.
Mm.
Unajua ile pesa mtandaoni unaoitumia ile ni akaunti, ile ni benki, na mabenki yanasimamiwa na Benki Kuu.
Mm. Sawa sawa. Mhm.
Sawa. Kwa na wakati mwingine kwenye mitandao kuna inawezekana kukawa kuna shughuli ambayo wasimamizi ni zaidi ya mamlaka ya mawasiliano. Kwa huduma za kifedha zinasimamiwa pia na Benki Kuu.
Mhm.
Lakini lolote linalotokea, shida kubwa ni moja, line zetu kila mmoja hakiki, lakini la pili kuchukua hatua ikiwepo kwa kuripoti kituo cha polisi kilicho karibu, na lingine la tatu ambao ni vizuri kila mmoja pia kuhakikisha, kabla ya kuhakikisha malipo yote,
Mm.
thibitisha vizuri. Kwa kama mtu amekutumia kakutumia kwa lipa namba, thibitisha imeingia.
Mm. Mm.
Na mtoa huduma hawezi akaitoa fedha bila ruksa yako. Kwa hiyo na vizuri pia kuwasiliana na watoa huduma kwa karibu ili tusiweze kuingia kuwa waanga kwenye matokeo kama haya.
Mm. Mm.
Lakini muhimu zaidi, kila mmoja ajilinde, awe makini, lakini tuunge mkono udhibiti, tuunge mkono sheria kwa kutoa taarifa kituo cha polisi kilicho karibu.
Mm.
Jeshi la polisi kuna kitengo cha uhalifu mtandaoni kwa ajili ya kupambana na changamoto kama hiki, na mamlaka ya mawasiliano tumekuwa tukishirikiana vizuri kuhakikisha mambo yote haya na anga letu la mawasiliano linazidi kuwa salama.
Mm. Kuna message hapa, maswali eh? Huyu anasema mzigo namba hiyo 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 umepokelewa Dar es Salaam kutoka kwa Zai Vitambaa kwenda Mbeya kwa Lizi. Hii ni tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu, na leo sina tarehe 30 eh. Mawasiliano Mbeya namba hiyo hiyo, Dar es Salaam Urafiki namba hiyo hiyo. Instagram wanapatikana kama hawa ni Usiri Transportation Limited. Anasema dada, mimi natumiwa message kama hizo. Je, hawa watu wana maana gani kunitumia SMS kama hizo, ili hali nafikiri hafanyi nao kazi, hajatuma mzigo wowote, lakini anasema muda wote message zinakuja kama hizi. Naomba nikupatie hapo, maanake ameiforward kama ilivyo.
Sasa ndio ile kwamba tumeshaweka utaratibu wa kuripoti matukio yote ya utapeli, uhalifu kwenye mtandao kwa kutumia namba 15040.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa wale ambao wanatumaga mizigo pia, wewe unataka utume kifurushi chako kutoka sehemu Dodoma unapeleka Dar es Salaam, Dar es Salaam unaleta Dodoma au popote pale, hakikisha unatuma kwa mtoa huduma mwenye leseni ya TCRA.
Mhm. Mhm. Mm.
Unajua kuna changamoto pia za watu wengine kwamba mzigo ulipotea na kadhalika.
Mm.
Hakikisha unatoa kwa mtoa huduma aliyepewa leseni na mamlaka ya mawasiliano.
Nitajuaje ana leseni?
Kwenye ofisi pale lazima kuna cover pale.
Kwa hiyo tuwe tunaangalia pale ukutani.
Lakini mingine pia ukibonyeza tu kwenye simu yako hapo nyota 152 nyota 00 leli,
Mhm. Mm. Mhm.
ukachagua namba 3 ajira na utambuzi, ukachagua namba 9 TCRA, Alafu pale ukachagua utapata pale hakiki leseni nini, ukachagua pale jina la hiyo kampuni, utaona kama ina leseni ya TCRA.
Mm. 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 Hiyo kampuni. Ah, kama ana leseni ama hana.
Yes. Hata CFM ukinani pale utaiona.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri kutumia vifurushi hivi, tutumie kwa watu waliosajiliwa.
Mm.
Lakini kwa message nyingine ambazo ni za uhalifu, kwanza tujihadhari, tujue wakati uhalifu wapo pia kwenye mitandao.
Aha. Mm. Mm.
Unajua wakati mwingine tunatapeliwa kwa kuletewa vitu ambavyo unaviona ni vizuri, virahisi kuvipata, visivyo na gharama, na mwisho wa siku ukaingizwa kwenye shida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama ni message ya usumbufu, wakati mwingine inawezekana ni usumbufu tu.
Mm.
Pia unaweza ukaripoti kituo cha polisi kwa hatua zingine.
Huyu anasema bwana, kuna mtandao fulani, maana hapa tuwezi kutaja. Kuna mtandao fulani bwana, huwa wanaboa sana, wanapiga namba zao huwa inaanzia na 09 hiyo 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 hiyo. Bwana huwa wana kiukweli wanasema wananisa, na wakati mwingine mpaka mtu unakuwa unaogopa. Maana kweli hata mimi wakati mwingine sipokeagi.
Yaani message ya nini?
Yaani unajua ile umekaa, yani wanapiga sasa na nafikiri afu ile huwa imeunganishwa moja kwa moja. Sio kwamba mtu anakuwa yani ni kama ndio sijui tunasema nini, kwa hiyo ataanza ataongea pale, ataongea. Yani kama vile nafikiri sijui ni kukumbushana, sijui ni kitu gani wana hicho kitu.
Sasa kama kuna huduma ya ziada ambayo umeingizwa na ambayo mtoa huduma haruhusiwi kukuingiza kwenye huduma ambayo uhitaji.
Mm. Mm.
Sasa piga namba 100
Mm. Mm-hmm.
ujitoe.
Mm.
Sawa, lakini kama ukiona kuna mtoa huduma hajafanya ulichotaka, pia unaweza ukalalamika mamlaka ya mawasiliano.
Mm.
Lakini hatua ya kwanza, wasiliana na mtoa huduma wako ili utoke.
Okay. Okay, sawa. Huyu anasema habari za hapo studio, ndo nimeisikia mada, nimeisikia mwanzo mpaka mwisho. Aha, huyu anasema mada nimesikia mwanzo mpaka mwisho juu okay. Huyu naona kaenda kwingine. Anasema je, swala anasema nimeshuhudia kwa macho yangu na mimi nika okay, hii ni nini tena? Taratibu. Okay. Anasema je, swala la kuwachukulia hatua za kisheria mwenye mitandao husika zikoje? Naona hii ilikuwa nyingine, sasa tukinani hapa tutachanganya.
Mitandao husika.
Yaani mtandao husika, labda mimi natumia mtandao A na mtandao A huo ndo nimefanyiwa utapeli. Nyinyi kama mamlaka ya mawasiliano.
Kwenye mawasiliano kuna vitu viwili.
Mm.
Cha kwanza ni changamoto ambayo umefanyiwa na kampuni.
Mhm.
Yaani kuna shida umefanyiwa na kampuni au shida umefanyiwa na mtu.
Sawa. Mhm.
Ni vitu vile tofauti.
Ndio.
Mfano, kampuni wewe ulikuwa na salio pale, alafu salio alipo.
Mm. Mm. Mm.
Manake hilo kosa, nani wa kutoa hilo salio?
Mm.
Hiyo ni kampuni.
Mm.
Si ndio? Kwa hiyo ni kosa la kampuni. Kwa hiyo kama ni changamoto umefanyiwa na kampuni, kwanza lalamika kwa kampuni. Kampuni isipokuridhisha na suluhisho watakalolifanya, basi unaweza ukalalamika kwa mamlaka ya mawasiliano.
Mm. Mm.
Lakini ya pili, inawezekana mteja mmoja kamfanyia kosa mteja mwingine. Mmepitia kampuni lakini uhalifu umefanywa na mtu.
Mm.
Kama nilivyosema kwenye mtandao hapa hakuna umetumiwa message, umepigiwa simu, hakuna mtu hapa kati wa kupitia hizo message.
Mm.
Ni wewe umewasiliana mtu A kawasiliana mtu B kupitia mtandao. Kwa changamoto kama hizo ni uhalifu ambao unapaswa uripoti kituo cha polisi.
Mm. Mm. Cha polisi. Okay. Swali lingine anasema jamani, afadhali hii mada leo mmeweka mezani. Mimi napigiwa na namba hii hapa. Kainani hapa. Huyu ni tapeli au? Maana nashindwa jamani kuielewa hiyo namba. Nafikiri hii kwa sababu sasa katuma kwa sababu imeanza na +255. Emu iangalie. Lakini mbona kama hizo 55 zimekuwa nyingi sana.
Ukipigiwa sasa inategemea hiyo namba inakupigia kwa nini.
Mm.
Kwa hiyo namba ukiona viashiria vyote vya uhalifu ikiwepo utapeli, nenda tu kwenye message, wala huna haja ya kujibishana na huyo mtu.
Mm. Okay.
Andika utapeli, tuma kwenda namba 15040, ingiza hiyo namba na ni bure hiyo huduma.
Sawa, hebu labda urudie hiyo namba
Nenda kwenye message, andika utapeli, tuma kwenda namba 15040.
Mm. Mm. Mhm.
Utaambiwa ingiza namba, ingiza ile namba ya tapeli, tuma.
Mhm. Hebu ripoti hii namba tena, na uzuri ni kwamba umeshatupatia hapa hii namba, ili ni jambo jema kabisa. Huyu anasema asante Mkoleni kwa kutuletea wadau na kutupa elimu nzuri. Huyu anasema hivi, wadau mbalimbali kutuelimisha, na maswali mawili kwa ndugu yetu hapo. Moja, TCRA wanatusaidiaje kuhusu mabando ya internet? Yamekuwa mepesi sana, yaani ukijiunga 3,000 linayeyuka ghafla. Swali la kwanza. Swali la pili, na hapo kwenye kuangalia namba zilizosajiliwa na NIDA yangu, anatusaidiaje ili tuweze kuondoa namba ambazo hatuna matumizi nazo bila kwenda kwenye ofisi ya kampuni ya simu husika? Mwisho, wanatusaidiaje wanaoiba akaunti zetu mitandaoni, wanaweka matangazo na picha chafu? Anaitwa Boniface Maengo kutoka barabara ya 6, Madigri Tailoring Design, na anasema asante, maswali yake ni hayo, anasubiri majibu kabla tujaenda kwenye maswali mengine.
Nashukuru.
Mm.
Sasa kuondoa line ambazo umezisajili, kwanza utaziangalia kwa nyota 106 reli, chagua namba 2, weka namba ya NIDA.
Mm. Mm.
Utaonyeshwa namba zote za simu zilizosajiliwa kwa namba yako ya NIDA.
Mm.
Zile namba ambazo hauzihitaji sasa kaziondoe.
Mm. Okay.
Sasa kuziondoa hauwezi kufanyia nyumbani. Kwa nini?
Mm.
Nyie wenyewe ni washahidi. Wakati mwingine kuna matapeli anakupigia simu alafu anakuambia hiyo line yako tutaifunga, si ndio?
Mm. Ndio.
Sasa kufunga kwa line ya simu, mtoa huduma haruhusiwi kufunga mpaka adhibitishe kwamba ni wewe.
Mm. Mtoa huduma haruhusiwi.
Sawa? Kufunga line ya simu mpaka adhibitishe.
Mhm. Mhm.
Kwa ndio maana nataka pale, ili tunapokuja kufunga hii line ya Zuhura hii, tuhakikishe ni Zuhura.
Mhm. Mm.
Kwa lazima uje kama ulivyosajili kwa alama ya kidole, utafuta kwa alama ya kidole.
Mm. Ya kidole, okay.
Yeah. Kwa hiyo ni lazima uende kwa mtoa huduma ili iweze ikafutwa.
Mm.
Lakini kwenye swala la akaunti zetu,
Mhm.
unajua wakati mwingine watu wengi unalalamika, unajua nilidukuliwa, lakini kimsingi hajadukuliwa, ila ameweka password yake au namba siri yake inajulikana na watu wengine, au ni dhaifu sana kiasi kwamba ni rahisi kwa watu wengine kuikadiria.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kuilinda akaunti yako.
Mm.
Sasa utailinda akaunti yako kwa kuwa na password au namba siri thabiti.
Okay.
Lakini ni muhimu pia kuwa na tunaita multi-factor authentication, yani kuwa kuna uthibitisho wa ziada kwenye kabla ya kubadilisha chochote kwenye akaunti yako. Mfano, kwenye akaunti yako ile, pamoja na kuingia kwenye akaunti kwenye mtandao, lakini udhibitishe kwa njia zingine au kupitia akaunti zingine kabla ya mabadiliko yote kufanyika. Kwa namna hiyo utailinda vizuri akaunti yako na kuwa salama.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye hii swala la akaunti ni wajibu wako kufanya.
Okay.
Kama mamlaka ya mawasiliano, kama msimamizi wa sekta ya mawasiliano, imewezesha uwepo wa usalama wa anga la kimtandao katika nchi yetu, ambalo hilo liko salama. Lakini wewe mwenyewe kwenye kanyumba kako aka, kwenye ka akaunti kako pale, unapaswa pia uwe makini, ikiwepo kulinda akaunti yako. Lakini pia kuna linki zinakuja kuja zile, usibonyeze linki usizokuwa na uhakika nazo.
Mm. Mm.
Application unazoziingiza mle unazijua, una uhakika nazo.
Mm.
Kwa kufanya hivyo, wakati mwingine watu wamekaribisha application ambazo zimeiba taarifa zao.
Sasa kuna zile linki jamani, kuna nafasi za kazi zimetokea, mshahara hivi na hivi, ingia hapo ndugu yangu, na unajua mtu anaona hapa tena, mbona hii rahisi hivi.
Yes. Yeah. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini, usibonyeze linki usizokuwa na uhakika nazo, wala usiingize application na kuzipa ruhusa usizo na uhakika nazo.
Mm. Mm.
Lakini kwenye swala la mabando pia,
Mhm. Hapo sasa.
umeweka bando lako kwenye simu yako.
Mm.
Sasa mfano hapa, uzuri kwenye smartphone mfano, hata simu yako yenyewe inaonyesha kiasi cha bando ulichotumia.
Mm. Mm.
Simu yako yenyewe ukienda kwenye ile data usage itakuonesha wewe labda kuanzia saa 6 usiku mpaka saa hizi umetumia ngapi.
Mm.
Na hiyo sio kampuni ya simu, kifaa chako chenyewe kitakuonesha.
Mm. Ndio, ni simu yenyewe. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine data linaenda kwa kasi, inategemeana mwenyewe nini kinafanyika kwenye kifaa chako. Hivi vifaa vyetu wakati mwingine kuna zile tunasema background applications zingine, kuna vitu vingine vinakuwa vinafanyika wakati mwingine kwenye simu yetu.
Mm.
Lakini wakati mwingine kuna mtu hata mfano, tufanye mfano kwenye WhatsApp tu.
Mm.
Mtu ameseti kwamba itakapokuja taarifa yoyote i-download moja kwa moja automatically.
Mm. Ndio, eh.
Sasa mfikiria una magrupu mangapi? Yanatuma picha ngapi? Video ngapi? Alafu i-download automatically. Ukijaribu ukapiga ile simu yako, mfano piga picha, alafu angalia pale, nenda kwenye detail, angalia ina ukubwa kiasi gani.
Mhm.
Mfano tuashumu ina ule ukubwa wake ule, labda tuashumu ina 2 MB, si ndio?
Mm. Okay. Mm.
Haya, kwenye magrupu yako yote picha kwa siku zinakuwaga ngapi?
Ah, ni nyingi. Ni nyingi.
Sawa.
Kama unaruhusu zifunguke.
Sasa kama picha ziko ashumu pale zimekuja 500 na kila mmoja ina MB 2, hizo ni MB 1000 ambao ni karibu hiyo GB 1.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo yawezekana kwa kuweka tu data pale alafu ukaruhusu zi download zile picha sijui video automatically, yawezekana kwa magrupu yako yote ukadownload ndani ya muda mfupi zikaisha. Kwa hiyo hii changamoto tuiangalie vizuri kwenye vifaa vyetu, setting tulizozifanya, application tulizozifanya huko.
Sasa kwa hiyo lakini mimi mwenyewe nasema settings sawa, basi wasingekuwa na
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kampuni itafanya, kuna vitu ambavyo lazima ufanye wewe.
wasingekuwa wanasema hii litaenda mpaka siku 7.
No, siku 7, lakini GB ngapi, MB ngapi?
Mm.
Kwa hiyo kwamba hizi zitatumika ndani ya muda huu, lakini inaweza ikaisha siku moja.
Mm. Mm.
Mfano hata wewe ukiangalia hapo kwenye simu, mfano kama mimi inawezekana kutoka saa 6 usiku labda nimetumia hata GB 2.
Mm. Mm.
Inategemea na matumizi yako.
Yeah.
Lakini wapo na mashaka yoyote zaidi, piga namba 100, tafanyiwa pia udhibitisho zaidi.
Mm.
Lakini mamlaka ya mawasiliano pia huwa tunafanya vipimo kuhakikisha usahihi pia wa ankara zinazotolewa.
Okay. Swali lingine nasema kuwa dada Zura, mimi SMS za utapeli huwa simalizi mwezi bila kutumiwa message za utapeli. Halafu nikijaribu kupiga wanasema namba unayopiga haipo. Inawezekana vipi wakati mtu anatuma message? Mama Joshua, nipo Iringa Mvumi. Nafikiri ulijibu eh? Lakini kwa faida yake msaidie Mama Joshua.
Yeah. Unapopokea message yote ya kitapeli, tafadhali nenda kwenye message,
Mm.
tuma, andika utapeli, tuma kwenda namba 15040.
Mm-hmm.
Lakini kwa kuthibitisha tu, hakuna line inayofanya kazi ambayo haijasajiliwa.
Okay. Mm.
Kwa line zote zimesajiliwa, lakini wakati mwingine inawezekana tayari imefungiwa.
Mm. Mm. Ndio maana ukipiga huwa nyingi hazipatikani.
Na inawezekana watu wengine wameripoti tayari na hatua zimechukuliwa. Unajua kati ya mwezi wa kwanza, wa pili na watatu takriban line 17,152 zilifungiwa kwa hatua mbalimbali.
Mm.
Kwa hatua zinachukuliwa, lakini na sisi tushiriki kuhakikisha tunamaliza hizi changamoto.
Uh-huh. Okay, kuna swali hapa lingine sisi tulimalizia eh? Huyu anasema okay, Jailos anasema jamani, natamani nifikie hapo CFM. Karibu sana. Anasema samahani, mimi nina line ya mtandao. Sasa huu mtandao fulani hatuwezi kutaja. Na nina line ya mtandao fulani. Amenisajilia rafiki yangu, nina mwaka wa 4 nipo nayo, haijawahi kufanya tukio lolote. Mi nataka kuifanya iwe na usajili wangu, inakuwaje? Aliyenisajilia yupo Mwanza, mimi nipo Dodoma. Anaitwa Isaac, yupo Dodoma Kikuyu.
Line inamilikiwa na mtu
Mm. Mm.
aliyeisajili.
Mm.
Kwa hiyo mkitaka kufanya mabadiliko yoyote, lazima mtu husika ashiriki ili mfanye mbadilishe umiliki wa line kutoka mtu mmoja kwenda mwingine.
Mm. Kwenda.
Lakini vizuri kufahamu,
Mm. Mm.
Kufanya usajili wa line za simu kwa taarifa za uongo ni kosa,
Kwa hiyo hapa tayari ndugu yetu anakosa.
wote wawili. Na ukitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 5 au jela mwaka mmoja kwa kosa hilo. Lakini pia line za simu huku tumesema ni akaunti za benki, pia kuna fedha za watu huku.
Haswa.
Sawa. Sasa kuna mtu akajua kwamba kwako kuna kwenye line yako kule kuna hela na ni akaunti ya kwake, akienda kurenew line ile hela itaenda kwa nani?
Inaenda kwake.
Kwa tafadhali tulinde taarifa zetu. Lakini pia hata wakati mwingine kwenye vifo vinatokea, mirathi kule, hizi akaunti pia zinaweza zikatumika pia kwa ajili ya mali ya marehemu na kadhalika. Kwa tafadhali kila mmoja ahakikishe taarifa zake ni sahihi, sio kwa ajili ya sheria tu, lakini kwa usalama wako mwenyewe.
Okay. Sawa, sisi tunakushukuru sana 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 Engineer Asajile John, meneja TCRA kanda ya kati, ambapo tumezungumza naye mengi sana. Ametuelimisha, ametuambia vingi vingi sana. Hususan masuala ya utapeli kwenye mitandao. Umesikiliza nini tufanye, nini kisifanyike kwenye mawasiliano yetu. Labda la muhimu ambalo tumeliacha mwanafamilia apate kufahamu.
Najua yawezekana bado watu wana maswali ambayo hayajaisha. Mamlaka ya Mawasiliano tuna dawati la huduma, unaweza ukawasiliana nasi wakati wote. Kwa wewe unayetumia email, tuandikie dawati la huduma @tcra.go.tz, dawati la huduma @tcra.go.tz. Lakini kwa simu pia unaweza ukatupigia 0800 00 8272, 0800 00 8272. Na ukitupigia masaa 24 tunafanya kazi na ni bure.
Muda wowote namba inapokelewa na ni bure kabisa.
Yes. Yeah. Bure kabisa.
Sawa. Tumemalizana ama kuna lingine? Engineer, tumemaliza mpaka hapo, si ndio?
Ni wajibu wetu kuendelea kutumia hizi huduma za mawasiliano. Zimetufikia ili tuzitumie, uchumi wa kidigiti ukadhihirike kwenye maisha yetu kwa faida zetu binafsi. Kwa hiyo tutumie hizi huduma za mawasiliano kwa maendeleo, na katu tusikubali kurubuniwa wala kutapeliwa kwenye mitandao. Na ndio maana kupitia kipindi hiki Wanamkoleni tuseme pamoja, sitapeli.
Sitapeliki. Asante sana. Bwana, tulikuwa na Engineer John Asajile hapa ambapo tumezungumza mengi sana. Tunasema karibu tena, na hapo ulipo natumai pia umepata somo zuri sana. Asanteni kwa wote ambao pia umeuliza maswali, majawabu natumai umeyapata. Asante kwa wewe ambao umepiga simu pia natumai umeelewa, lakini kwa sababu sisi na TCRA ni ndugu, najua bado tutaendelea kufanya kazi nyingi, bado tutaendelea pia kupeana elimu tofauti tofauti, hususan kwenye masuala haya ya mawasiliano. Kwa hivyo una chochote, kwa sababu tayari namba ya dawati pale la huduma lipo na wanakuambia masaa 24 siku 7 za wiki, muda wowote piga simu utapokelewa na utasaidika. Una chochote kinakutatiza, usisite jamani. Sio wewe unagugumia peke yako kama hivyo, hii namba kila siku mimi natumia utapeli, mbona nikipiga haipatikani? Achana na hivyo, kairipoti tayari. Namba ya utapeli tumepewa jamani, ni 15